Daktari Christopher Munyua Karemba mwenye umri wa miaka 33 ana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuwa mmoja kati ya wanafunzi wanne waliofuzu na shahada ya udaktari kwenye hisabati katika chuo kikuu cha Zhengzhou, Uchina mwaka huu. Karemba alikuwa Mwafrika pekee katika darasa la wanafunzi 30. Yote tisa ametimiza ndoto yake. Moses Okech anaarifu zaidi.
Kufuzu na shahada ya udaktari kumedhihirisha wazi kujituma kwa Daktari Christopher Munyua Karemba, ambaye licha ya changamoto alizopitia zimefaidi kutimiza ndoto zake.
We had challenges, but we are able to overcome these challenges. There's nothing difficult that we cannot be able to overcome if you are given the will and you have the determination.
Baada ya Karemba kufuzu katika chuo kikuu cha Kenyatta mwaka 2010, alijiunga na kufundisha mwaka 2011 na mwaka 2012. Mwaka ujao aliandikwa na Wizara ya Ugatuzi kwa miaka 3 na akaponea kifo baada ya basi lao kulipuliwa kwa bomu walipokuwa wakisafiri kutoka Nairobi kuelekea Mandera, ambapo watu 28 waliuawa.
That I can't remember the date quite exactly, but we had two buses, the first bus and the second bus. So on this specific day, I was on the second bus that was to trail the first bus, and the first bus that went, we had an incident whereby innocent people were killed. I can't remember the number, but maybe 28 people lost their lives during that time.
Mwaka 2015 Disemba akawa mhadhiri katika chuo kikuu cha Masai Mara hadi mwaka 2018 na baadaye alipata ufadhili wa elimu. Karemba anasimulia hali ya kuchipuka kwa virusi vya korona huko Uchina kulivyoathiri hali ya masomo yake.
A scholarship sponsored by the Chinese Scholarship Council. I applied this scholarship through the Ministry of Education, which was the nominating agency, and I went through the process of being shortlisted. I was called for an interview, and eventually I was awarded a full-time scholarship of 4 years. We had the COVID pandemic. It started something like a not so serious the way we had envisioned it, but slowly by slowly we took it. It seemed now to be serious, not the way it had started. Our movement was restricted. We could not move within, outside of our cities at times, or at times we could not move outside of our provinces.
Aidha, amepongeza ubalozi wa Kenya huko Beijing na kuwataka vijana kujitosa kwenye teknolojia, huku akisifia mtaala wa CBC ambayo pia imetiwa nguvu na Daktari Mary Shinali, mhadhiri katika chuo kikuu cha Masai Mara.
I'm happy that the government of Kenya and the Ministry of Education, and in coordination with the Chinese Embassy, was able to cater for my tickets, that was the return tickets to and from, and also they liaised all through my 4-year period to the time I finished. We can take this technology. We have so many areas that can make our economy grow, such as artificial intelligence, whereby throughout the Chinese economy has been able to grow through adaptation of different technologies such as artificial intelligence.
I'm very grateful to the government for introducing the competency-based curriculum, that is CBC. It has been a very good program, and I would like to recommend that more should be done maybe on the resources.
Babake Karemba, Mzee Peter, amemiminia sifa mwanaye kwa ustahimilifu wake.
So I'm very happy about Chris because I know wherever he is, he does his things in very well organized. One thing I like about Chris is that when you give him the job, he will do it to the maximum. He doesn't leave anything undone.